Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuendelea kutazama taarifa za Mbiu Wikendi. Familia ya mwanafunzi mmoja mwenye umri wa miaka 23 wa chuo kikuu cha Chuka ambaye aliuawa na watu wasiofahamika sasa wanawataka maafisa usalama kufanya kila wawezalo kutegua kitendawili cha mauaji hayo.
Mwili mwenda zake aliyekuwa mwanafunzi wa mwaka wa pili katika chuo kikuu cha Chuka ulipatikana umetelekezwa kwenye nyasi katika uwanja mmoja karibu na kijiji cha Rukoroi, eneo bunge la Gatanga, Jumamosi iliyopita. Chifu wa eneo hilo ni mzazi wa mmoja wa rafikie mwenda zake na wanadaiwa kuwa na ugomvi kuhusu mahusiano ya kimapenzi na msichana fulani kabla ya mwili wa marehemu kupatikana ukiwa umetelekezwa kichakani. Ripoti ya chifu huyo ni kwamba watu wasiofahamika walimvamia na kumuua. Nduguye marehemu anasema kwamba uchunguzi ulibaini marehemu aliyekuwa akisomea sayansi ya mazingira aliuawa kwa kupigwa na kifaa butu kichwani na kifua.
Enda chifu ya huko aliandika statement. Sasa akasema aliambiwa na ile vijana walikuwa nayo Gitei amekufa waking'ang'ania mwanamke na mtu mwingine, lakini nataka kujua ya kweli hiyo msichana ni nani na hiyo kijana ni nani waling'ang'ania msichana hiyo na mtoto yangu.
Wale vijana walikuwa na wao wawili walienda na yeye, wao ndio walikuja kutangaza amekufa, na wao tu ndio walikuja, walikuwa wametoka hapa. Na ile wakati walisema walikibiswa, juu wako na statement mara mbili, wanasema kwamba walikibiswa na ingine waliandikisha kwa chief wa Kionyo, walisema kwamba huyo ni msichana walikuwa wanapigania. So hawakutuambia msichana ni mgani, hawatukujua kijana mwenye walikuwa wanapigana na yeye ni mgani. Na then wangeweza kukuja kutuambia kwa kibia, watuambie fulani amekamatwa na hapa, tukibie tumsaidie. Walikaa usiku mzima, asubuhi saa 4 ndio walikuwa wanakuja kutuletea ripoti eti wameenda kumtafuta akapata akiwa amekufa.
Wakizungumza wakati wa mazishi ya mwenda zake, jamaa sawa na usimamizi wa chuo kikuu waliwataka maafisa wa usalama kufanya hima na kupata kiini cha kuuawa kwa mwanafunzi huyo.
Tumekuja tu kusema poleni sana. Tulishtuka hata sisi vile mzee alikuja kwa ofisi na akaingia kwa ofisi yangu na akaniambia mimi ni mzazi, na alikuwa na uchungu, machozi ilikuwa inatiririka. Hata sisi wote kwa ofisi tukawa tuko na huzuni sana kwa sababu hiyo. Tumesema poleni sana kwa sababu ya kupoteza Simon Giti Waweru. Ni uchungu kwetu, maana si upendo wetu tuwe tunapoteza wanafunzi ambao wanasoma, ambao ni tegemeo katika jamii.
Nataka kujua haki ya kama ni security hatuna, kama ni nini, sababu mahali yote ninaenda naambiwa hivi, naambiwa hivi. Sasa mimi nataka kujua kama ni serikali hapana iko, nataka kujua namna hiyo.
Visa vya kuuawa kwa wanafunzi wa vyuo vikuu vimeshamiri kwenye siku za hivi karibuni nchini, huku mara nyingi washukiwa wakiepuka mkono wa sheria.
Hata wale vijana walikuwa na yeye saa hii tuko na nyinyi wako polisi. Kwa hivyo ndio sababu ninasikia watu wanauliza hawa wako wapi? Hawangekuwa na sisi hapa leo, tunazika huyu kwa sababu serikali tayari imeanza kufanya kazi ya.
Cecilia Wakesho, KTN News.
Mkurugenzi mkuu wa makavazi ya Kenya Mzalendo Kibunja amepuuzilia mbali madai kwamba wana njama ya kunyakua kipande cha ardhi kutoka ufuo wa Bahari Hindi. Kulingana na Kibunja, ujenzi ambao unaendelea ni kujenga kuta katika maeneo ya Fort Jesus. Gavana wa Mombasa na mwenyekiti wa tume ya ardhi Mohamed Swazuri walifika hapo na kutaka ujenzi huo kusitishwa. Francis Mtalaki na maelezo kutoka Mombasa.
Eneo la Fort Jesus limetambulika sana kwa sifa yake ya historia ya ukoloni, lakini utakapopita na kuingia upande wa ufuoni, vyuma hivi na wanaoendeleza ujenzi huo ndio utawapata, kinyume cha desturi ya mawimbi yanayovuma hapa. Ujenzi huu ndio sasa umekaribisha utata kati ya serikali ya kaunti, tume ya ardhi nchini pamoja na waendesha mradi ambao ni Makavazi ya Kenya, gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho na mwenyekiti wa tume ya ardhi nchini Mohamed Swazuri wanahisi kuwa ujenzi huu Unazidi kipimo. Sasa idara hizi husika zinataka mradi huu ukomeshwe, hasa wakisema kuwa huenda kuna njama ya unyakuzi wa ardhi kutoka kwa bahari kinyume cha maafikiano.
So we are saying they may need to shelve this idea, go back to the drawing board, design something that is suitable for this environment.
It is not illegal as long as safeguards are taken and those areas are protected.
Na hii leo mkurugenzi wa idara husika Mzalendo Kibunja alifika hapa na kusema kuwa wanayodai wawili hao sio sahihi na kwamba jinsi walivyokaa katika mazungumzo kati yao ndivyo wanavyotekeleza.
I have a copy of the contract with me here of the given. There is no evidence, there is no mention in this contract of a reclamation.
Isitoshe, anakariri kuwa mbona badala ya Swazuri na Joho kufika hapa na kuzua gumzo kiasi cha wakazi kuanza kujiuliza kulikoni, wangeitisha mkutano kwa ufafanuzi zaidi.
There is no cause for alarm, there is no concern for this, and it is very clear the documentation that we have.
Hii ni kuta ya muda ambayo itaenda kuzuia maji ambayo yanatiririka kila siku katika maeneo ambayo tupo kwa sasa, ili kuweza kutoa fursa kwa ujenzi kuendelea. Francis Mtalaki, KTN News, Mombasa.
Wakazi wa Kathiani, kaunti ya Machakos, wameghadhabishwa na mwanakandarasi ambaye alikabidhiwa zabuni ya ujenzi wa barabara katika sehemu hizo kuchukua muda mrefu kukamilisha ujenzi huo. Barabara hizo zinatengenezwa kwa mwendo wa kobe, huku ikidaiwa kwamba mwanakandarasi huyo hajawaajiri vijana kutoka eneo hilo kama ilivyohitajika.
Hii ndiyo hali ya barabara kuu ya Kaani inayoelekea Kenol sehemu ya Kathiani kwa sasa. Usafiri ukiwapa tatizo wenyeji eneo bunge hilo la kaunti ya Machakos kutokana na mwendo wa kobe wa kutengeneza barabara madhubuti. Kulingana na wenyeji, barabara hii yenye umbali wa kilomita 34 ilikabidhiwa mwanakandarasi kampuni ya Nyoro baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuianzisha rasmi mwaka jana, lakini sasa wanaghadhabishwa na mwanakandarasi huyo.
Tulikuwa tunataka tuwekewe lami, lakini sio kuwekewa mawe. Ile kazi inaendelea hapa, tumewekewa mawe badala ya kuwekewa lami.
Tangu huyo contractor afanye kazi hapa, soko yetu imeharibiwa na pumbi. Tuko na sita kwa mahoteli, hatuwezi tukakunywa chai kwa mabucheri, pia manyama inasikwa na chapu ya wapumbi.
Baadhi ya wakazi waliowasiliana nasi wanadai kuwa hakuna kazi kubwa iliyofanywa na mwanakandarasi huyo, huku akikosa kuwaajiri vijana katika sehemu hiyo na vibarua.
Wakibomoa nini infrastructure sana sana ni mifereji ya maji wanachukua, la sivyo wanataka sisi tuwapatie kitu kidogo ili tupatiwe hiyo mifereji na ni mali ya raia kama mimi.
Hadi sasa inadaiwa mwanakandarasi huyo ameweka lami ya kilomita 2 pekee tangu mwaka jana. Sasa wanataka kampuni hiyo iondolewe na kandarasi kupeanwa kwa kampuni mpya.
Yule contractor ambaye amepewa hii kazi, kama kazi imemshinda, kazi ipewe mtu mwingine ambaye anaweza shughulikia hii kazi vizuri.
Tumeenda kwa site yake, tumepata engineers wa yuko, na tumeambiwa kama tunataka ku consult engineer twende head office Nairobi. Sasa nashangaa kama wamepatiwa contract Kathiani, mbona engineer wakae Nairobi? Hakuna mtu kwa site, hakuna mtu kwa office wenye wanaweza kufaa kumuuliza hizo vitu.
Juhudi zetu za kuwasiliana na wasimamizi wakuu wa kampuni ya Nyoro iliyokabidhiwa kandarasi hazikufua dafu, huku waliokuwa katika sehemu ya kazi wakidinda kuwasiliana na wanahabari.
Idadi kuu ya wasichana ambao wanakeketwa katika kijiji cha Kapkembu huko Njoro, kaunti ya Nakuru, wamelazimika kufanya hivyo kutokana na shinikizo kutoka kwa jamaa zao. Kutokana na tatizo hilo, wanawake wengi hupata maradhi ya fistula wasijue kiini cha tatizo hilo na kusalia kutengwa na jamii mbali na ndoa zao kuharibika.
Kutana na Hana Chemngetich katika kijiji cha Kapkembo, kaunti ya Nakuru, akiendelea na shughuli za maandalizi ya nyumba yake. Yeye kama baadhi ya wanawake wengine kijijini mwao wamekeketwa miaka mingi iliyopita, lakini tatizo linalowasibu wakati wa sasa ni kosa la ukeketaji linalowapa madhara mbalimbali yakiwemo maradhi ya fistula.
Nusu yao ni wale wameshikwa na fistula sababu ya FGM, nusu yao. Wale wengine ni sababu ya kusalia nyumbani, hawaendi clinic, hata wakati wa kusaa hawaendi hospitali.
Huku akishindwa kuzungumza nasi kutokamana na changamoto za lugha, Chepngetich na marafiki zake walikeketwa wakiwa na umri wa miaka 15 na kupokea changamoto kadhaa hadi ukubwani. Ingawa wengi kama yeye wanadai kuheshimiwa na jamii, jamii yake inalaumiwa kwa kuwashinikiza wasichana kukeketwa.
Mother in laws ndio chanzo sana, sababu kijana wake akilete msichana mwenye hajakeketwa, wanakaa wakimsengenya wakisema hatutaki huyu msichana sababu hajakeketwa. Unakuta mpaka wale masisters in law wanatusi huyu mama wakiambia yeye hatutaki ukae na kijana wetu sababu haujakeketwa.
Licha ya baadhi kupinga tabia hii iliyopitwa na wakati, juhudi zao huambulia patupu katika vita dhidi ya ukeketaji.
Sana sana ni marafiki wakienda kuchota maji wanaambiwa hawatachota hiyo maji sababu kwanza wale wamekeketwa wachote hiyo maji kwa mfereji ama kwa mtoni. Sasa unakuta mama mwingine anakasirika, anasema kuliko nitengwe kwa society ni heri nikeketwe.
Wito sasa umetolewa kwa jamii kupinga matendo haya, huku serikali ikiagizwa kujifunga kibwebwe zaidi na kuzuia maafa katika vijiji vingi sehemu hii.
Machiefs kila area, DO, DC watusaidie sana kwa awareness, wamama wajue FGM ni kitu mbaya, na ningeomba sana wenye wanakeketwa na wenye wanakeketana wachukuliwe hatua.
Ukeketaji ni tabia inayoendelea katika baadhi ya jamii nchini Kenya, lakini kutokana na jitihada za jamii zinazosindikizwa na sheria zilizopo, kwa uchache manufaa yameanza kuonekana katika kuzuia athari zake kama magonjwa ya fistula.
Serikali ya kaunti ya Nyeri na maafisa wa masuala ya kukabiliana na majanga katika kaunti hiyo wameanzisha uchunguzi kubaini chanzo cha mikasa ya moto ambayo inazidi kuripotiwa kwa kiasi kikubwa katika eneo hilo. Zaidi ya nyumba 70 zimechomeka kwa muda wa mwezi mmoja tu na watu 7 kuaga dunia kwa muda huo. Je, ni nini kinachosababisha mikasa hiyo ya moto katika kaunti ya Nyeri? Mwanahabari wetu Raquel Muigai ametuandalia taarifa ifuatayo.
Usiku wa tarehe 7 mwezi Januari mwaka huu katika kijiji cha Marwa, kaunti ya Nyeri, moto ulitokea katika nyumba ya Mary na Jamiu. Ndimi za moto huo zikakatiza maisha yake Mary na bintiye wa miaka 15 aliyekuwa tayari kujiunga na shule ya upili siku mbili baadaye.
Anakuwaga mgonjwa lakini sio sana, ni mguu, lakini anaongeaga vizuri, hata kukula anakula vizuri. Hatujui ni kwa nini kulifanyika sisi.
Taarifa kutoka kwa majirani hata hivyo ni kuwa Mary aliwatuma watu watatu kununua mafuta ya taa mchana huo, wao wasifahamu mipango yake marehemu.
Kwa sasa hatukujua ni nini alifikiria ili kujiondoa.
Tukio hilo ndilo la hivi majuzi tangu mkasa wa kwanza wa moto kuripotiwa katika kaunti ya Nyeri. Mkasa ulioonekana kuacha kitendawili.
Kwa vile nyumba yaonekana hazikuwa na stima, pengine moto umetoka kwa one of the rooms, ambapo uchunguzi utatusaidia kujua nini kilifanyika na kwa nini tukapata huu mkasa.
Mkasa wa moto usiku huo katika eneo la Jumea uliangamiza maisha ya mvulana mwenye umri wa miaka 5 na vyumba 9 kuchomeka. Ni msururu wa mikasa iliyoibua hisia mseto kutoka kwa maafisa wa kaunti na pia wahusika wa masuala ya kukabiliana na majanga eneo la kati.
According to our record, January to December 2017, we only recorded 22 cases, but from December to date, that is within 1 month, we have recorded 25 cases, which we've lost property or the houses that have been burned. They are totaling to 71, and we've lost 7 people and 7 injuries.
Kwa Kwa mujibu wa mratibu mkuu katika shirika la Red Cross eneo la kati mwa Kenya, Gitonga Mugambi, kuna sababu kuu za mlipuko wa mikasa ya moto eneo hili.
There are a number of cases where you've heard that someone has tried to commit suicide and they end up burning the house. Then the other thing is also carelessness in handling fires.
Families that have long histories of land disputes, and sometimes also cases where some members of families have sold pieces of lands to individuals, and they reached somewhere and decided to renegade on the agreement.
Kutokana na mikasa hii kuathiri watu kutoka mitaa ya mabanda, swali kuu ni iwapo kuna usambazaji wa umeme kwa njia zisizo halali katika mitaa hiyo, shughuli ambayo itachangia pakubwa katika kuanzisha janga la moto katika maeneo hayo. Lakini kufikia sasa, hitilafu za nguvu za umeme siyo jibu la maswali haya.
Most of the time, they blame the Kenya Power, but when the Kenya Power comes and do the assessment, they say no, electricity was not the problem. But when you start investigating or asking questions, you realize probably there is a child that was left in the house.
Hoja kuu hata hivyo ni licha ya kuwepo na magari ya kuzima moto, ni hali mbaya ya barabara katika mitaa hii ya mabanda ambayo imetajwa kuchelewesha usaidizi wa dharura.
We have gone forward and planned to murram all those roads that are passing through our slums. Secondly, we are working in collaboration with the water department, whereby we are going to put water hydrants in most of our slum areas, such that even if the fire is fierce, the machine will go down with water and then it can be refilled immediately on site.
We want also to rope in the religious leadership because a matter like this one that is affecting the persons who reside in Nyeri, and maybe some of the causes would require counseling, then we would need to bring on board all these stakeholders so that we can be able to arrest this problem before it gets out of hand.
Imekuwa ni hali ya kawaida sasa kuwapata wengi wakijikusanya kwa makundi madogo, nyuso zao zikielezea machungu ya wapendwa na mali waliopoteza. Watu kutoka maeneo kama haya ndio waathiriwa wakubwa wa mikasa ya moto inayotokea kila kuchao, huku ripoti maalum ikitarajiwa kutolewa na kamishna wa kaunti. Yaliyosalia ni makovu ya mikasa ya moto. Raquel Muigai, KTN News, katika kaunti ya Nyeri.
Na mtazamaji, kabla niende zangu ambapo nitakuacha na makala ya Mirindimo, mwanahabari Frank Otieno atarejea mtazamaji, atakuwa kwenye studio mwendo wa saa 11 na makala ya Dau la Elimu, na hii leo anasema kwamba anazungumzia masomo ya kidato cha kwanza ama maisha ya mwanafunzi wa kidato cha kwanza, akiwa yeye mwenyewe ana taarifa ambayo inasisimua, kufurahisha na vile vile kuhuzunisha. Basi usikose kutazama makala ya Dau la Elimu upate kusikia taarifa yake ilikuwa ni ipi. Na mimi nitarejea mtazamaji mwendo wa saa 1 na taarifa za KTN leo weekend. Hii leo ikiwa ni Jumamosi, tunarejea na makala ya Kwa Wapi, ambapo hii leo ni zamu ya Evelyn Wanjiru ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Ameimba nyimbo kama Mungu Mkuu na vile vile Tulia miongoni mwa nyimbo zingine. Na katika Mirindimo mtazamaji, hii leo tunaangazia densi ya mwanahabari wetu Frank Otieno, kicheko kisichokuwa cha kawaida cha naibu wa rais William Ruto na kuelewa baadhi ya kauli za Wagiriama kutoka huko Kilifi. Si hayo tu, swala la Raila Odinga kuapishwa lingalipo. Mwanahabari wetu ambaye vile vile ni mkuu wa kitengo cha Kiswahili Paul Nabii.